Yes, wasikilizaji wa Hustle Yako Mtaani, leo tumeweza kufika mtaa inaitwa Embakasi kwa Babu Owino, na tuko mahali panaitwa Nyayo Gate B on your way to kwa ndege, na nimeweza kupatana na mwana biashara mashuhuri. Habari yako?
Nzuri sana.
At least unaweza jiintroduce, uambie wasikilizaji wetu unafanya kazi gani na wewe ni nani?
Okay, mi naitwa Sibia. Nauza ice cream and snacks. Yeah.
So unaweza at least uelezea wasikilizaji wetu ulianza aje hii biashara yako?
So before nianze kazi yangu, I used to work in an ice cream place.
Ndio.
I loved the idea of having an ice cream parlor. So nikajiambia one day nikipata do, nafungua business yangu ya ice cream.
Oh, very nice, very nice. Na tuseme hii biashara wakati ulikuwa unaianza ilikucost pesa ngapi? At least unaweza range, lakini najua iwezi kuwa pesa mingi na iwezi kuwa pesa kidogo because naona hapa stock kila kitu imejaa bwana. Yes, ulianza na pesa ngapi?
So actually 'cause kukua like kuuza ice cream inanidi ukuwe na vitu kama mafreezer, fridges and stuff. So nili have to kubuy pole pole. Once I had everything in my house, nikapata shop, ikakuwa easy kuset up place. So tuseme ukiwa na like 30,000, yeah, you're good to go.
Only 30,000. Hey, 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 hey. Na sasa because naona hapa ni kama sio ice cream peke yake unauza. Unakaa ni wewe ni mtu wa jack of all trades.
Kabisa.
Yes, at least unaweza tuelezea apart from ice cream ni nini ingine tena unauza? Ni nini ingine watu wanaweza pata kwa hii duka yako?
Apart from ice cream, I have themed party accessories ya watoto.
Yes. Akiongea Kiswahili tafadhali.
Okay, apart from ice cream, kando na
Endelea tu hivyo hivyo, endelea tu, hata si lazima Kiswahili basi.
so we have helium balloons. Helium balloons ni zile zenye ufloat. Yes. So ukiwa na mtoi wako na kona birthday, yeah, and you want the floating balloons, you give us a call, we deliver.
Ndio.
Yes.
Oh, hizo peke yake. Naona unauza hadi samosa.
Kuna samosa, kuna bajia, kuna chips masala, kuna hot dogs.
Endelea na biashara, ehe.
We do sandwiches. Yes.
Okay, hebu nikuulize, ukitengeneza tuseme hizi vitu zako zote, kuna bajia, kuna sandwiches, kuna everything, eh? What do you prefer kwa chakula yako? Una prefer quality ama quantity?
I think both in a way, 'cause siwezi taka nitengeneze tu vitu kidogo wateja wangu wakose. Yeah, and I really look kwa hiyo quality kabisa. Yes, I want to give them something yenye ukikula una feel like, yeah, ni kama nimeenda tu kwa mall nikakula huko. Yes.
Oh, kwa hizo product zote zenye zinapatikana kwa hii shop yako, which one is the best for you according na wewe yenye unaweza recommend kwa clients?
Yenye mi hupenda, maybe yenye watu wangu wanapenda.
Yes.
They love doing ice cream, milkshakes, yeah. And for snacks, they always go for sandwiches and burgers.
Oh, very nice, very nice. And zina range from pesa ngapi hadi pesa ngapi?
Ice cream, we start from 100 shillings. Our burgers go from 300 shillings. Sandwiches are from 100 shillings. Samosa as lowest as 10 shillings. Yes. That's ndengu samosa. Yes.
Oh, very nice, very nice. Do you believe in competition?
Yes, it is there and it's stiff. In fact, competition is what is making us better kwa hii field. Ukifanya kazi unaona hakuna competition, sengine unaona service maybe haitokelezei venye inafaa kutokelezea. So ukiona kuna competition, every time you go back to the drawing board and think how you can up your game.
Very nice, very nice. Na siku yenye uliwahi uza pesa mingi hadi ukaambia Mungu, Mungu ilikuwa ni siku yangu, uliuza pesa ngapi?
Niliuza pesa mzuri.
Pesa ngapi? Tuambie tu, hatutakupiga ngeta.
Pesa mzuri. Yeah, just good money. Yes.
Oh, nice, very nice. And challenge kwa ma clients inakuanga ni gani? Ni kama gani? Yenye ushawahi patana nayo? Yes.
Challenge yenye nishaipatana nayo ni hiyo fluctuation of prices. Leo unapata kuna products zenye utabuy cheaper. Kesho utapata hizo viazi zimeshoot, zimeenda juu. So like making the client understand that the stock I sold for you yesterday is not the same stock I have today. Yeah, inakuwa like it's a challenge because mtu atakuja kama amebudget, me I want to go there and spend 100 shillings. All of a sudden price ime hike and now you're like, yesterday you spent 150, leo lazima you dig to your pocket deeper. Yeah.
Na kuna siku umeenda loss, tuseme like ulifungua and then ukafeel, leo sijafanya kitu.
That's very normal for any business. Yeah. Kuna siku you have it, kuna siku you have low turnout. Yeah.
Aya, kuna msikilizaji mwenye anasikiliza hii show na ako pale nje anauliza, "He, huyo mama ameni-inspire." Unaweza mwambia nini?
Naweza mwambia find something you can do. Na ukishapata hiyo kitu unapenda kufanya and you are passionate about it, give it your best. Yes.
Aya, sasa tukiwind up, tupatie details za mahali unapatikana, venye watu wanaweza kupata, tuambie location, alafu kama una feel free kushare namba, patia watu namba.
We are located at Mendy Stores. This shop A10. Yeah, you can ring us out 0701 278 315. Tupigie simu tuambie unataka helium balloons. Tupigie simu tuambie tukuje event yako tukuletee fast food. Tupigie simu tukudeliver milkshakes. If you are, we do deliveries, free deliveries around Nyayo Gateway. Yeah.
Very nice. Thank you, thank you. Nimefurahia sana kukuwa na wewe ndani ya nyumba. Leo imekuwa very fun. By the way, natoka hapa na chakula ya kukula leo. Nimeshukuru sana. Na uambie watu, hebu ambia watu waendelee kusikiliza Radio 254.
Hey Kenyans, it's Radio 254.
Thank you very much. See you next time. Ubarikiwe hivyo hivyo.
Blessed.
Yes, hapo ndio tunakafungia siku wase. Tupatane kesho same time, same place. You can call me your chief inspector Bosire mwenyewe ndani ya nyumba. Goodbye.